Yaani huyu mwanaume kwamba alikosa wanawake sehemu zote huko ofisini au hata huko barabarani anapotembea, mpaka humu ndani tu. Huu si unyanyasaji jamani huu?
Unajua mimi nilishakwambia, nishakueleza pale sebuleni. Sawa, hiki alichokifanya ni sawa sawa na ngoma draw. Yes, kafanya humu ndani. Na wewe si umefanya humu ndani. Haina haja guest tena. Mambo yote tunamaliza humu humu. Alafu kitu kingine, huwa sipendi kukuona ukiwa huna furaha. Napenda ufurahi ili tuweze kuenjoy. Alafu nitakiwa tufanye haraka haraka ili uweze kunipa huo mzigo. Si unajua hapa sio sehemu sahihi, sio sehemu ya kujiachia. Shida. Vipi tena mama mtu?
Hivi unajua kwamba nilikuwa nimekuandalia kabisa pesa zako pale, kwamba ukija tu nikupatie. Ajabu ni kwamba sizioni.
Ah, hebu angalia angalia vizuri bwana. Unajua utakuwa umeweka sehemu afu umesahau.
Hata niwe na mawazo vipi, siwezi kusahau wapi nimeweka pesa. Huyu atakuwa ni Sylvia tu, huyu ni Sylvia, hakuna mtu mwingine, ni yeye tu ndo kachukua.
Ndo nani wewe?
Uwe naye kujifanya una mawazo unasahau sahau. Sikukwambia kwamba Sylvia ni huyu mwanamke aliyobeba mimba ya mume wangu hapa?
Da. Kwa hiyo atakuwa kajipimia. Kasepa nazo. Usingelema huko.
Yaani ningemkuta, sijui hata ningemfanya nini. Sasa kwa nini unakuwa hivyo?
Na kwa hivyo vipi? Mtu kajipimia mipesa kaondoka nayo. Kirahisi rahisi tu.
Tutafanya huduma ya sim benki. Baada ya hapo nitakuhamishia muamala. Tatizo linatoka wapi sasa?
Yeye najikuta sina la kusema juu yako. Sasa leo nitahakikisha. Nitahakikisha nafika kila sehemu ya mwili wako. Sitoacha sehemu yoyote.
Hiyo ndo kazi yako, hauna kazi nyingine kwangu. Kama pesa tayari ninazo, na ukizidisha hadi nyumba na kujengea.
Nilikuondosha kwenye timu yangu kutokana na uzembe uliofanya mara ya mwisho. Bado kidogo tu mwanangu afe. Lakini nimekaa nikafikiria, nikaona kila mtu hukosea. Nimekusamehe na kukurejesha rasmi kwenye kazi.
Sawa, nashukuru, lakini nimeshaamua kuachana na hizi kazi toka unifukuze. Sikuona faida ya kuendelea tena. Nilikufanyia mengi na kukuingizia pesa nyingi kiurahisi, lakini kosa moja ukaniona mimi pusi. So nimeachana na hizi kazi.
Sasa ndugu yangu, hivi kwa staili kama hiyo, si utafika mpaka Kigoma wewe? Kwa nini usikae chini ukatuliza akili yako? Alafu tutajua cha kufanya.
Ikiwezekana twende tukafanye doria kwenye ile nyumba, huenda tukasikia chochote.
Tukafanye doria tena? Si tutaonekana majambazi. Tunasoma mazingira ili tukavamie jamani.
We vipi? Tunafanya kama tunapita. Kwani si kuna wapita njia pale? Na ile si njia kama njia nyingine. Tunachukua kikapu cha gengeni, tunafanya kama tunaenda kununua vitu ili tupate kii ya kurudi na njia ile ile.
Nikiwa hivi
Yaani natamani kupiga hata mkofi. Kwani wewe hapa upo wapi?
kwenye kigeto cha Tiku.
Ah? Kigeto cha Tiku au sio? Sema kwa Tiku afisa mipango.
Afisa mipango.
Yaani leo wallahi tena, wallahi leo mafuta yananihusu mimi, yaani mafuta yananihusu mimi. Ah, nimeisha.
Mume wangu, sina ndoa mimi tena.
Leo ndo leo, leo ndo leo. Hakuna lenye mwanzo ambalo linakosa mwisho. Tuimbe wote, leo ndo leo, leo ndo leo, leo ndo leo.
Unaweza kuendelea na kazi.
Oh, sawa. Lakini leo mapema ndo kuua watu.
Kwa nini tuue watu? Gaddafi, leo sipo sawa kiakili, na ndio maana nimeona nirudi mapema nyumbani kwa ajili ya kuweza kupumzisha.
Ni jambo zuri, maana kuna kitabu nilichokasoma kaandika director Msigwa.
Sio Director Musigwa, anaitwa Director Msigwa.
Hapo hapo anaitwa director Msigwa, ni mwandishi mmoja hatari kweli, na asipochukua tuzo huu mwaka labda waroge.
Haya, sasa hebu niambie ukurasa gani umesoma?
Ile maana kupumzisha akili. Alisema nenda bichi au sehemu tulivu, tofauti na nyumbani, kwa sababu nyumbani ndo kuna familia. Unaweza kusema narudi kupunguza mawazo, kumbe ndo narudi kuongeza mawazo. Yaani badala kutoa tatizo ndo kuongeza tatizo tu.
Mbona hayo maneno unazungumza kwa hisia sana? Una nini?
Yaani kitu kufanya kuuma tu.
Sikufikiria hilo. Siku nyingine nitafanya hivyo.
Wewe mjinga, yaani unawaza ndoa baada ya kuwaza kwamba nini kitanikuta unawaza ndoa.
Nikuwazie nini? Kwani wewe ndio kimekuleta kwenye nikulazimisha? Ulishindwa kukataa, unakujaje kwenye nyumba ya mke wa mtu? Mume wangu.
Kukataa. Ningekataaje?
Eh? Wewe si umenilazimisha?
Sina moyo tena mimi. Mume wangu anakuja. Jifiche. Ingia. Usiondoke.